Unajua maisha ni simple sana siku hizi, hautakiwi kutumia nguvu nyingi sana. Kuna wajomba ambao wao walikaa chimbo wakatuletea kitu kingine tofauti na kujibu kwa SMS au kwa maneno, alafu kuna lugha ya vitendo sasa hivi tunapita nayo sana sana kwenye mitandao ya kijamii, ndio point ambayo tunaizungumzia sana. Kuna jomba ambaye leo tutapita naye. Huyu mshikaji alikaa chini akaona, wewe umenijibu SMS kwamba ninaumwa, ninaweza nikakupa pole tu kwa kukutumia emoji. Sasa unajua hiyo emoji ilikuwaje na ni nani ambaye alituletea mchongo? Chill chill. Kitu cha kukinoti, tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 1972 dunia ilimpokea mshikaji anaitwa Shikitaka Kurita. Huyu jamaa anatokea maeneo fulani vya Gifu Prefecture, Japani. Jamaa anatokea pande zile pale. Lakini huyu jamaa ndio mgunduzi wa emoji ambazo wewe unazitumia sana kwenye maisha yako ya kawaida, sana sana kwenye ulimwengu wa mitandao. Mshikaji amepata mchongo na anapiga harakati kwa sababu sasa hivi jamaa ameajiriwa kwenye kampuni moja ambayo inaitwa Dwango Limited. Hawa washikaji wanajihusisha sana kutengeneza game, ambayo hii ni kampuni inayopatikana pande pande zile pale za Japani. Unaweza kaitwa Kadokawa Dwango Corporation. Ndiko jamaa anakopiga kazi sasa hivi. Lakini mwaka 1999 wakati anapiga kazi kwenye kampuni moja hivi ambayo inafahamika kwa jina la Mobile Phone Operator NTT Docomo, jamaa alikuwa anahusishwa kwenye kitengo cha ubunifu kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho jamani kama ana kipaji hicho, yani talanta ya ubunifu, na ndio maana ilikuwa easy tu ya yeye kuweza kuleta kitu ambacho kinaitwa emoji. Lakini hiyo kampuni, moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanadili navyo, walikuwa na mpango kuleta mfumo mpya wa simu ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la iMode. Lakini mwenetu bwana Shikitaka Kurita aliweza kubuni seti 176 za emoji ambazo zilitakiwa zitumike kupitia mfumo mpya wa simu ambao alizileta za iMode. Sasa jamaa alileta idea na akazitengeneza 176 kuweza kutengeneza matumizi yao kama ambavyo waliweza kufanya, na hizo pia ziliweza kuwa trending kwa sababu pia ziliweza kutumika kwenye mifumo ya simu na vitu vingine kama hivyo, au sio? Walileta mfumo fulani hivi inaitwa pictograms. Hii ni kuweza tu kusaidia kusaidiana au kama kuleta idea mpya kutumia message, ambayo hii message mara nyingi tumezoea kuandika maneno, lakini jamaa akaona bora walete idea nyingine before, yani kabla bado haujajibu maneno, wewe unaweza ukajibu kwa kipicha fulani ambacho kinaashiria kitu fulani. Kama kuna pongeza jambo fulani, unaweza kuweka emoji ya kumpongeza mtu ikiwa inaonyesha kwamba kuna mtu ana celebrate na vitu kama hivyo. Kama unataka kukimbia, kama unataka kufanya jambo fulani au unaonyesha furaha, sometimes unacheka hadi unatoa machozi, kuna kipicha ambacho kikiposti kinaashiria kwamba jamaa umefurahi hadi umefikia hatua ya kucheka. Kuna mambo mengi sana, umemzimia katoto, mtoto mlito, chombo, beautiful girl na vitu kama hizo, ama tu mnyomwezi, yani umemuelewa. Kuna namna ambavyo unaweza ukapita naye ukatumia kakikopa fulani hivi ukimsendia, anaelewa kwamba huyu jamaa amependa the way ambavyo nipo na vitu vingine kama hivyo. Emoji nyingine jiongeze. E bana, kwenye maisha yetu kuna watu ambao wazee ambao wanacheza na fursa siku zote, na tunajua the way ambavyo jamaa wanafanya, au sio? Kuna washikaji zetu bana kutoka panda za Marekani waliona hii idea ya Mjapani ambayo sasa hivi anafanya poa sana, mwenetu ambaye of course tumempataga leo Shikitaka Kurita, kwa idea ambayo alikuja nayo ya kutengeneza emoji badala ya kuandika text ya kawaida. Jamaa unaweza ukasend picha tu alafu kaenda naye sawa. Sasa washikaji wakaona bora vitu ambavyo amevifanya sio vya kawaida sana, kwa sababu idea ni kubwa, wakaipeleka kwenye makumbusho ambayo haya yana sound kwa jina la The Museum of Modern Art Itimoma. Au jamaa walipeleka emoji zote za mwanzoni kabisa ambazo jamaa alikuja nazo. Kumbuka zilikuwa 176. Sasa hizi zote wakazichukua wakaziweka kwenye jumba la kumbukumbu. Of course ni hili ambalo linafahamika kwa jina la jumba la makumbusho, by the way inaitwa The Museum of Modern Art MoMA, ndivyo inavyo sound. Sasa ukaniambia pia emoji gani ambayo unaitumia sana sana, emoji za makopa za malava malove. Basi sawa, kikubwa kingine uendelea tu kujua kila maana ya emoji ina maana gani, usije ukatuma emoji fulani alafu kumbe inatakiwa kwenda kwa mama mzazi ikampelekea mpenzi wako, alafu ya mpenzi wako ikaenda kwa mama yako. Kwa heshima kubwa sana ambayo tumeiweka leo hii na tumeizungumzia, mimi naomba nishare na wewe kitu kimoja kizuri sana. Ukiniuliza emoji gani sana sana ambayo mimi napenda kuitumia na kuipost kwenye mitandao yangu sana sana ama WhatsApp pale nikipita nayo, yes sir, mimi napenda sana kutumia mic pamoja na headphones. Hiki ni kitu pekee ambacho kinaashiria kwamba na feel kile ambacho ninachokifanya. I'm a presenter, right? So lazima mimi nipite na vitu guys. Sasa kama uko vizuri kwenye sekta ya mapenzi, endelea kuzitandika sana za makopa mzee, kwa sababu si ndo sekta ambayo unaihudumia. Endelea kuhudumia na washikaji wengine pia ambao hawajapata huduma yako.